Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameweza kushare nasi kionjo cha wimbo mpya ambapo tunaona yeye mwenyewe ameweza kuonyesha kwamba kuna nyimbo inaenda kwa jina la Mood Shot. Mood Shot. Sasa kupitia Insta story yake akaweza kushare nasi kuhusiana na nyimbo hii ambapo tuliona aliweza kuonyesha kwamba kuna nyimbo ambayo ilikuwa na play katika hiyo gari, na yeye mwenyewe tunaona Tanasha pale, hii nyimbo inaitwa Mood Shot. Sasa ndo nikaweza kuscreenshot na kukuwekea hapa kwa sababu kutokana na copyright na taratibu zingine za kikazi nisingeweza kuweka hicho kionjo cha wimbo huo mpya, lakini tu fahamu kabisa kwamba kuna ngoma ambayo Tanasha yuko mbioni kuiachia, na tunaona wakati fulani niliwahi kukuletea hapa taarifa kwamba kuna nyimbo inaenda kwa jina la This Is Me. Kwa hiyo inawezekana kuna EP itakuja na hiyo EP itakuwa ina package tofauti tofauti, ambapo kuna nyimbo tofauti na ladha tofauti ambazo zitapatikana katika hiyo EP mpya ya Tanasha Donna Oketch. Sasa Mood Shot inaonekana kwamba itakuwa ni nyimbo mpya, na tunaona yeye Tanasha mwenyewe ameweza kuvujisha kwamba kuna vionjo ambavyo kionjo ambacho kitakuja hapo baadaye. Sasa tunajua alienda kule Zanzibar akaweza kushoot video, na baada ya hapo akaweza kuposti kwamba alikuwa Zanzibar akiwa anashoot video ya wimbo mpya. Kwa hiyo sasa hivi baada ya muda mrefu, ukimya wa muda mrefu, ni kwamba ameamua sasa kuja kutoa kionjo, na hii ni chakula kwa mashabiki wake ambao wanafuatilia kazi zake, au sio? Wanafuatilia kazi zake ambazo kiukweli zinafanya poa sana katika industry ya muziki, ambapo tunajua ameingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za Afrima kwa nyimbo moja tu inayoenda kwa jina la Complicationship, ambapo nyimbo hiyo imeweza kumpeleka mbali na kuonekana katika bango la Times Square pale nchini Marekani katika mji wa New York City, na sasa hivi tunaona anajiandaa kuja kuachia kibao kipya. Nyimbo hii inaenda kwa jina la Mood Shot, bado hakijatoka, lakini yeye aliweza kuweka katika upande wa Insta story yake. Lakini sasa tunaona katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa yuko kimya na akiwa na promote bidhaa ambayo ameweza kupata ubalozi ambayo ni bidhaa ya Samsung, ambapo tunaona sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare picha tatu, akasema Nairobi what's good, wangapi wako nje. Unajua kule Nairobi kulikuwa kuna lockdown na kulikuwa kuna amri ya kutotoka nje, yani curfew, ambapo tunaona Rais Uhuru Kenyatta kupitia hotuba yake katika siku ya Mashujaa, siku ya uhuru pale Kenya, ni kwamba ameweza kusema kwamba haitakiwi, yani aliweza kutoa ruhusa kwa watu kutoka nje na kufanya shughuli zao, kwa sababu kulikuwa kuna muda ambapo tunaona watu walikuwa wanakatazwa kwenda nje na kufanya kazi kwa sababu ya lockdown, lakini pia COVID-19, ambapo tunaona watu waliweza kupoteza sana maisha yao. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameweza kuongea hivyo, lakini management ambayo sasa hivi ambayo inasimamia kazi za Tanasha, ambapo tunaona Master T ambaye ni bosi wa Tanasha Donna Oketch, na yeye ndiye anayesimamia sasa hivi kazi za Tanasha pale Kenya. Na yeye yuko kule Nairobi, yuko kule nchini Nigeria, lakini yeye Tanasha yuko Kenya pale. Kwa hiyo tukaona Tanasha alielekea kule Nigeria kwenda kurekodi, na amerekodi. Unaambiwa kwamba Tanasha katika nyimbo ambazo zinatarajiwa kutoka tayari zisharekodiwa. Kwa hiyo kinachofuatia tu sasa hivi ni mastering, lakini pia kuweza kuweka mambo sawa ili kuweza kuachia hizo ngoma, na tayari ngoma hizo ziko tayari store, na pia Management yake inajiandaa sasa kuja kutoa kibao kipya. Ameachana na ule uongozi wake wa zamani ambapo alikuwa anaongozwa na Gaddafi, ambapo alikuwa anasaidia katika mambo fulani hivi. Jamal Gaddafi alikuwa ana manage kazi za Tanasha Donna, au sio? Sasa naye pia uzuri ni kwamba ameweza kuingia katika kinyang'anyiro, ambapo ameingia katika Best Personality of the Year Africa. Jamal Gaddafi akasema, "I have been nominated again for the 2021 All Africa Music Award Afrima under the Personality of the Year category. To vote for me, please click the link on my bio." Au sio? Kwa hiyo yeye ameingia kutokana na kazi ya kuweza kusimamia kazi ya Tanasha Donna Oketch, yani kama meneja wa Tanasha Donna Oketch. Watu wameweza kumpa hongera tofauti tofauti, lakini pia nikaona isiwe kesi, ngoja niingie katika peji za Team Tanasha, wanazungumziaje kuhusiana na hichi kitu ambacho Tanasha ameonekana kukivujisha kwamba kuna kazi ambayo inakuja sasa hivi mpya, au sio? Na wao bado hawajaposti, lakini inasemekana kwamba kuna kitu ambacho kitakuja hivi karibuni, au sio? Na tunaona kuna movie ambayo Tanasha aliweza kushoot na washikaji kule Nigeria, ambapo movie hiyo inaenda kwa jina la Symphony Movie, ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch atakuwa ametokelezea humo ndani, na wale watu ambao walikuwa wanatamani kumwona Tanasha pia mkienda kuiangalia nyimbo ya Symphony itakuja kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona kuna picha mbalimbali zikimuonyesha akiwa ametokelezea kinoma noma. Lakini pia tunaona hii ilikuwa ni Tanasha tweet, lakini pia ukienda Tanasha Nation ambako tunaona wameweza kuposti tu picha moja ambayo aliweza kuiweka akiwa katika kwenye lift na akiwa anafuatia lile agizo la rais kuweza kutoka nje na kufanya shughuli nyingine kwa sababu kuna lockdown kule Kenya. Basi kingine ni kwamba kuna issue ya channel yake Tanasha Donna Oketch kuweza kuwa terminated katika mtandao wa YouTube, au sio? Hili ni jambo ambalo Tanasha inaonekana alikuwa anataka kuangalia ni jinsi gani ambavyo angeweza kurudisha channel yake. Kwa hiyo tunaona tayari channel imesharudi. Channel imerudi. Kwa hiyo nenda ka subscribe ili kupata nyimbo kali za Tanasha Donna Oketch, na nyimbo ambayo inafanya vizuri bwana ni ile ya Mbosso, au sio? Kwa hiyo kuwa mjanja kwa kwenda kusubscribe katika channel ya Tanasha Donna Oketch kupata Mood Shot, nyimbo mpya kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, Mama NJ.